Katika muda wa wiki chache zilizopita, shirika la wanyama pori nchini limekuwa likigonga vyombo vya habari hususan kuhusu hali ya usalama wa ndovu hawa. Na hii ni kutokana na ongezeko la visa vya uwindaji haramu, kwani ndovu zaidi ya 1000 na mamia ya vifaru wamekuwa wakiuawa kwa minajili ya pembe zao.
The law that we have, which is Cap 376, actually facilitates poaching. Why am I saying that? It's because poaching is seen to be just a petty offense.
Kinachosikitisha zaidi ni kuwa wale wenye kupatikana na hatia ya uwindaji haramu wamekuwa wakiachiliwa huru. Lakini mambo huenda yakachukua mkondo mpya iwapo mswada uliopo bungeni ukaidhinishwa.
But what I want to see is for us to amend this law so that we really make it very punitive for anybody to do poaching. We should even look at it as economic crime for that matter, realizing the economic potential or the volume of resource that we have in terms of wildlife and its contribution to our national economy.
Katika mahojiano na Citizen Nipashe, mbunge wa Horr Kaskazini Chachu Ganya amesema kuwa adhabu inayotolewa na mahakama imekuwa changamoto kwenye vita dhidi ya uwindaji haramu. Kwa sasa, iwapo utapatikana na hatia ya uwindaji haramu, basi utatozwa kiasi cha pesa kisichozidi shilingi 40,000 ama kuhukumiwa kifungo cha miaka 5. Lakini mswada uliopo sasa linapendekeza kuwa iwapo utapatikana na hatia, basi huwe tayari kuhukumiwa kifungo cha maisha gerezani. Katika mwaka 2011, Kenya iliwapoteza ndovu 289, kisha wengine 384 wakauliwa mwaka 2012. Na katika muda wa miezi 4 pekee, ndovu 79 wameuliwa.
These elephants have the right to exist. So I really felt that something needs to be done. And from what we realized, it's actually not just a Kenyan problem. It's actually international in nature. And the poachers are actually well-armed gangs with very sophisticated weapon.
Uwindaji wa ndovu katika bara la Afrika umekuwa na ongezeko kubwa katika siku za hivi punde. Kwa mujibu wa wanasayansi, ikiwa hatua za haraka hazitachukuliwa, basi huenda idadi ya wanyama hawa ikapungua kwa asilimia 62 kila mwaka. Kulingana na shirika la wanyama pori nchini, katika soko la magendo, bei ya pembe za ndovu imeongeza kutoka shilingi 12,000 hadi shilingi 85,000 kwa kilo moja, jambo ambalo limechangia ongezeko la visa vya uwindaji wa ndovu. Ben Chumba, Citizen Nipashe.